Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, kinachosababisha tusifanikiwe ni kwa sababu tunadanganywa sana. Mashuleni tunadanganywa, nyumbani tunadanganywa, watu waliotuzunguka wanatudanganya, unaenda kanisani na kwenye pia hivyo hivyo unadanganywa. Kwa hiyo unakuta makanisani humo mafundisho mengi sana ni ya uongo, kwa sababu watu wanataka watiwe moyo mahali ambapo inabidi warekebishwe. Ni hivi, yaani saizi watu wanataka neno liwafuate wao, sio wao walifuate neno. Ndio maana hakuna matokeo yoyote katika maisha ya mtu, kwa sababu watu wanataka neno liwafuate wao. Sasa kanuni ya barabara, barabara haiwezi kukufuata wewe, wewe inabidi uifuate barabara. Kwa hiyo mtu yoyote yule, ili aweze kufika mahali popote, ili aweze kufika sehemu yoyote, inabidi afuate barabara. Lakini ukiona umekaa mahali unataka barabara ile ikufuate wewe ili ufike mahali unapotaka, hapo hautaweza kufika. Ndio sasa na maisha sasa hivi, watu wanataka neno liwafuate wao, sio wao walifuate neno. Na kanuni ambayo inasababisha mtu afanikiwe katika neno ni kufuata neno. Ili mtu aweze kufika mahali popote, inabidi afuate barabara. Yaani kifupi, kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa inabidi ufuate kanuni. Kwa hiyo bila kufuata kanuni hauwezi kufanikiwa. Wewe unakaa tu unaanza kulaumu wazee wako. Yaani, na ukija ukiangalia kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, ni watu ambao tunapenda malawama. Angalia makanisani wanataka, ikifika kanisani kaza mtu akiambiwa ukweli hataki. Anataka aambiwe kuwa babu yako ndio amesababisha wewe uishi maisha ya magumu. Wazazi wako ndio wamesababisha wewe uishi maisha magumu. Yaani wanataka wapate kuzingizia shetani amesababisha wewe uishi maisha magumu. Lakini ukija ukiangalia asilimia karibia 85 au 95 ya mtu kuishi maisha ya shida au maisha ya tabu ni kwa sababu yeye ndo ametaka aishi maisha ya tabu, kwa sababu hataki kufuata kanuni. We haiwezekani utengeneze kwa mfano unafanya biashara, haiwezekani utengeneze bidhaa ambazo hazina viwango utegemee kwamba utafanya biashara katika utaweza kufanya biashara katika mzunguko wako. Huwezi kufanya biashara ambayo biashara yako ikamata mahali kama wewe mwenyewe haujali kuhusu viwango vya ile biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo ili biashara yako izidi kukua na kwenda mbele, ni lazima uboreshe. Ukienda mahali popote pale ambapo nchi zilizoendelea, watu walioendelea, bidhaa zao kila siku wanaboresha. Sasa ila watu ambao hawataki kuboresha bidhaa zao hawawezi kufanikiwa. Ndio ukweli. Lakini watu wanataka waambie hivi, wewe ufanye biashara kwa sababu kuna laana ya familia inayosababisha wewe usifanye biashara. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Inabidi ifike wakati watu tubadilike, tuache mambo ambayo hayafai na mambo ambayo hayana maana kwenye maisha yetu. Basi hiyo itasababisha sisi tuzidi kufanikiwa katika mambo yetu na katika biashara zetu na katika kazi zetu.